Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.
Huenda ukawa mmoja wa watu wanaojiuliza kwani watoto wachungaji wana upekee gani kuhusu maisha yao ya upweke bila kumwona baba kwa muda mrefu, kukosa faragha, kukosa marafiki wa kudumu kutokana na kuhamishwa mara kwa mara na mengineyo mengi. Kutokana na haya hufanya kundi hili kuwa moja ya watu wa kipekee, kwani mbali na changamoto hizo hupata uzoefu mkubwa wa kushiriki kufanya kazi na Bwana kwa kushirikiana na wazazi wao. Karibu tuwe sote tangu mianzo hii hadi pale nitakapokuaga. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali ya kuwa kwenye makala haya tutaangazia uzoefu wa maisha ya kuwa mtoto wa mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ambapo tutapata simulizi za kuvutia kutoka kwa watoto wa wachungaji katika mahali mbalimbali, ambapo mmoja wao ni makamu mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, Mchungaji Geoffrey Mbwana, na Mchungaji Enoch Sando ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu NGBF.
Ni mzaliwa wa kwanza wa familia ya marehemu Mzee Gabriel Mbwana ambaye yeye mwenyewe alikuwa mchungaji. Mama yukungali hai, na wao wametulea sisi watoto sita ambao Mungu aliwabarikia kupata. Na katika maisha yangu nimeona mifano mikubwa sana kutoka kwa wazazi wetu, hasa katika utumishi wao wa uchungaji. Hawakuniomba wala kunitaka niwe mchungaji, lakini kwa maelezo waliokuwa wakiyatoa, kwa baraka walizokuwa wakiziona kwa kuchagua kuwa wachungaji, na mimi lilikuwa kivutio kwangu, nikajikuta nimefanya uamuzi wa kuwa mchungaji baada ya kuhisi wito ambao Mungu amenipatia. Ninafurahi kuwa mchungaji na ninafurahi kuwa mtoto wa mchungaji.
Maisha ya watoto wa wachungaji ni maisha ya mibaraka mingi. Watoto wa wachungaji wana maisha ambayo yanawapa fursa ya kuwa karibu na Mungu, ya kushiriki kuombea kazi ya Mungu, kuombea watumishi wa Mungu. Mara zote wanasikia wito wa kuombea kazi ya Mungu, lakini pia kushiriki kazi ya Mungu. Kwa hiyo maisha ya watoto wachungaji yana mibaraka mingi. Lakini maisha ya watoto wachungaji pamoja na mibaraka hiyo mingi, fursa za kuwa karibu na kanisa, kuwa karibu na wazazi na kuitafakari kazi, kushiriki kuiombea kazi na kuifanya kazi.
Mchungaji. Nafurahia sana babangu akiwa mchungaji kwa sababu kuna mambo mengine ambayo tunakuwa tunafundishwa tofauti na wengine ambayo hawafundishwi.
Kwa kwanza, uzoefu wa kwanza na wa pekee, kila mtoto wa mchungaji katika familia yetu amezaliwa eneo tofauti na mwenzake. Kaka zangu wa kwanza amezaliwa Arusha, mwingine Korogwe, mimi Lushoto, mwingine Same mdogo wangu. Kwa hiyo tumepata uzoefu wa kuishi maeneo tofauti na kuzoeana na watu tofauti. Lakini kila uzoefu una upande chanya na upande wenye changamoto. Upande chanya ambao ni mzuri, tumejifunza vingi. Tulijifunza kuwa na marafiki maeneo mbalimbali, tumejifunza kushiriki kazi ya Mungu, tumejifunza kufanya kazi na kanisa na mambo kama hayo.
Hati sana hatukuchagua, lakini kwa tendo la Mungu wenyewe tukazaliwa katika nyumba za wachungaji. Mazingira ya nyumba za wachungaji ni yale ambayo yanakuweka katika kumcha Mungu, kumpenda Mungu, kumwabudu Mungu. Kwa hivyo tulizungukwa na ibada, tulizungukwa na uchaji Mungu, na katika mazingira hayo kama binadamu tumestawi katika udongo ambao tunadhani ulikuwa na rutuba. Hautufanyi kuwa bora kuliko wengine, lakini tunapata huenda msaada zaidi kwa namna fulani kuliko wengine.
Hatukujichagua wenyewe kuzaliwa katika nyumba za kichungaji, bali tumechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na furaha wakati wote kwamba tuko sehemu salama.
Sijui kama ningezaliwa nje ya mtoto wa mchungaji, sijui maisha yangu yangekuwaje, sielewi. Lakini ninafurahia maana imenijenga kwa kweli, yani nafurahia hadi hapa nilipofikia na huu umri. Nasema Mungu kumbe kweli alinichagua. Mungu alichagua vema kuwa kuzaliwa katika nyumba ya kichungaji. Na haya mafunzo tuliyopata hapa kwa kweli yamenibadili sana. Tusijute, hakuna kujuta, mipango ya Mungu. Kwa hiyo mipango ya Mungu hata we mwenyewe ukitaka kuibadili haibadiliki. Matokeo yake ukiilazimisha utaingia pabaya. Kwa hiyo Mungu anavyokuongoza we, yani we nyoka tu njia hiyo, nyoka vizuri tu, matokeo yake utayaona. Kwa hiyo nafurahia sana sana sana, nafarijika kuzaliwa katika nyumba hii.
Mbali na kushiriki furaha na mibaraka hiyo, changamoto ya kukosa faragha na kutokuwa na mahali pa kudumu pa kulala kunahadithiwa na karibu kila mtoto wa mchungaji, jambo ambalo limewasumbua walio wengi. Lakini pia kuchukuliwa na kutafsiriwa tofauti na jamii na pengine wao kuonekana kana kwamba ni malaika kuleta tafsiri na wengi kujutia kuwa watoto wa wachungaji.
Kila mgeni aliyekuja mjini, mahali pa kwanza ambaye ni Msabato, alipoambiwa fikia kwa mchungaji, ufike kwa mchungaji ule, ufike kwa mchungaji ulale, ufike kwa mchungaji akusaidie kwa mahitaji yako yaliyokuleta mjini au mahali pale, bila msaada zaidi. Utumie fedha zako, utumie muda wako. Kwa hivyo mara nyingi tulijikuta tunalala chini, tunabadilisha vitanda kila wakati. Hapakuwa na privacy, hapakuwa na privacy nyumbani. Kwa hivyo huwezi kusema ulikuwa na chumba changu. Wakati wowote mgeni akija, utahamishwa, utalala sebuleni, utalala kwenye kiti, utalala kwenye mkeka hapo chini. Hayo maisha kidogo yanakusumbua. Sasa kila mmoja kutegemea personality yake. Wengine wakikuwa watu wazima wanaona hii ilikuwa msukosuko kisaikolojia, lakini wengine tunaona ni furaha tu. Sasa hili si kwa sababu tu watoto wachungaji, hili ni kwa sababu kila mwanadamu ni personality yake.
Wakati mwingine vitanda vinakuwa ni vichache, inabidi sasa ninyi watoto wageni wakija mlale kwenye majamvi, mwapishe wageni kwenye vitanda. Sasa changamoto hizo zinapotokea, kama watoto wa wachungaji tusipokuwa wavumilivu, tutachukia wageni kuja nyumbani, maana wakija tunakosa mahali pa kulala, tuna ulalaji wetu unakuwa shida, na kuoga namna gani, maisha yanakuwa ya shida shida.
Unaweza ukafanya jambo fulani na ukaangaliwa sana kwamba kwa nini mtoto wa mchungaji anafanya hivi. Inanipa hofu, wasiwasi na mashaka hata kukaa na watu. Au wakati mwingine naweza nikajitenga ili nisijulikane kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji.
Tulikuwa tunaonekana zaidi na washiriki, na saa nyingine wakikuuliza hata wewe mtoto wa mchungaji unafanya hivi. Unajua michezo ya watoto, nyakati nyingine mmekimbia labda mkatoka eneo la kambi au mkafanya jambo ambalo mwalimu hakutarajia watoto mfanye, ilikuwa inaniumiza. Lakini baadaye niligundua kwamba sitakiwi kujifananisha na wenzangu. Natakiwa kuwa bora kuliko wengine. Natakiwa kusimama juu ya wengine, natakiwa niwe mfano kwa wale wengine. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa inaniumiza, lakini kadri muda unavyoenda niligundua kwamba mimi si sawa na hawa.
Sawa sawa na lingine na mtu mwingine, kosa lako wewe linaonekana kubwa zaidi, kwamba he, kumbe na wewe hata mtoto wa mchungaji na wewe uko kwenye majanga haya. Kwa unakuta hukumu inakuwa kubwa zaidi. Wapo wengine ambao wanasema hata wazazi wetu vibaya, oh, wazazi wako wanakula zaka na sadaka zetu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vinaumiza.
Najisikia vibaya ukimwona baba anasafiri kila wakati, anakuwa na pilika pilika nyingi. Kwa hiyo muda mwingine tunakosa muda wa kukaa naye.
Alikuwa anachukua kuanzia miezi 2 mpaka 3 ndipo anarudi. Kwa hiyo uzoefu mwingi tuliyekaa naye sana ni mama. Kama tukaenda pale Mbeya. Mbeya napo alikuwa ni mtaa lakini ulikuwa ni mkoa. Kwa alikuwa anashika kule hadi Tunduma kule, anashika hadi kule karibu na Malawi huku kote huko. Kwa hiyo nako alikuwa anachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo uzoefu mwingi tulioishi nao au mafunzo mengi tuliyoyapata sana sana ni mama.
Ile discipline, hata adhabu nyingi zilikuwa zinatoka kwa mama. Mimi hapa naweza nikahesabu kwa mkono mmoja adhabu ambazo nimepewa na baba yangu mzazi, kwa sababu mara nyingi alikuwa anasafiri, aidha kwenye mikutano, kwenye makambi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya maisha yetu sisi tumelelewa na mama. Kwa hiyo mama alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu kuzidi hata baba. Sababu baba alivyokuwa anakuja ilikuwa ni kufurahia kumuona, kumkumbatia, kukaa naye. Baada ya muda kidogo pia anaondoka tena.
Wamekuwa wakitazamwa kama malaika. Yaani watu wamekuwa wakiwa na matarajio makubwa, wamekuwa wakiwachukulia watoto wachungaji kana kwamba wao wana daraja la juu zaidi ya binadamu wengine, na kwa hivyo wamewatazama kwa jicho tofauti na binadamu wengine. Na kwa hivyo limewaweka hilo katika mazingira magumu watoto wa wachungaji, kwa sababu jamii inaishia kuwalaumu. Watoto wachungaji wameendelea kusikia kauli hivi, hata mtoto wa mchungaji, hata mtoto wa mchungaji, wewe ni mtoto wa mchungaji, unakula hivi, unavaa hivi, unaishi hivi. Kwa hiyo wanapitia hizo changamoto.
Ukienda sehemu ambayo hufahamiki vizuri, basi unajikuta hautaki kuwa muwazi kwamba wewe ni PK au ni mchungaji, ili usije ukahukumiwa tofauti na wengine. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo saa zingine tunapoenda sehemu mpya, ni kama vile unajificha jificha kidogo, hutaki watu wajue kwamba wewe ni mtoto wa mchungaji. Moja ya sababu kubwa la kitu kama hicho ni kuto kuhukumiwa tofauti na wengine. Sehemu zingine ambazo tulikaa unakuta sisi tuna viatu, wengine hawana viatu. Kwa sababu mimi nilizaliwa Kivumai Tarime, enzi hizo sio kila mtu alikuwa anavaa viatu. Kwa hiyo unakuta kwamba ukivaa vizuri, ambavyo sisi tangu kwa watoto wa PK tulielekezwa kuvaa vizuri, kuvaa vizuri kanisani na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuta tulikuwa na viatu, wengine hawakuwa na viatu. Kitu kidogo kama hicho unakuta oh, una viatu kwa sababu baba yako anakula zaka na sadaka. Kwa hivyo vitu kwa kweli vilikuwa vinatuumiza moyo. Tunaona kweli wazazi wetu wanasemwa vibaya kwa kitu ambacho tunahisi hawakufanya.
Wametukanwa kwa kusemewa moja kwa moja kwamba hawa ndio wanakula zaka zetu. Hizo ni kauli ambazo wameendelea kusikia. Hawa ndio wanakula zaka zetu, ona wanavyonenepa, hizi ni zaka zetu. Hizo kauli watoto wachungaji wengine wamezisikia na zinaumiza hisia zao sana, hisia zao sana. Lakini wakati mwingine changamoto inatokea ni uchumi. Kama tunavyofahamu mazingira ya mchungaji sio ya uchumi mkubwa ambao unakidhi mahitaji ya msingi yote, mahitaji ambayo yanaweza kufikiwa katika kile kiwango ambacho tunaweza kusema mahitaji yamefikiwa kwa uzuri. Kwa hiyo ziko hizo changamoto, kunakuwa na ukata.
Changamoto ilikuwa ni ile kile kipato. Kwa hiyo tulijihudumia sana kwenye kilimo. Mama alikuwa mlimaji mzuri, vinyanzi na msukaji wa kawa hizi za kufunikia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa biashara yetu, kwa tunauza sana sana hata vyungu. Pale Busegwe tuliuza sana vyungu. Mama alikuwa mfinyanzi, tunauza vyungu, tunaenda kuuza vyungu. Ndio pale Mbeya sana sana tulikuwa tunauza mahindi, maana tulikuwa tunapata mahindi mengi sana. Kwa hiyo tulikuwa na biashara ya mahindi na maharage.
Tunamshukuru Mungu, pamoja na huo ukata, Mungu anabariki familia za kichungaji. Tunaona watoto wanasoma, tunaona watoto wanaendelea.
Kuna mibaraka mingi hata katikati ya hizo changamoto. Kwa hiyo maisha ya mtoto wa mchungaji ni maisha ya mbaraka, licha ya kwamba yanazungukwa na changamoto mbalimbali ambazo nimetaja tu kwa uchache, ziko nyingi, lakini katikati ya yote hayo mimi nimeshuhudia kama mtoto wa mchungaji na sasa ni mchungaji, nimeshuhudia mibaraka mingi. Nimeshuhudia pale ambapo hali ni ngumu kabisa na inaonekana kana kwamba haiwezekani, Mungu amefungua mlango. Mungu ameendelea kuwatunza watumishi wake. Mungu amefanya hivyo katika historia ya zamani, bado anafanya hivyo hata leo.
Kweli watoto wachungaji ni wanadamu sawa na wanadamu wengine, na huenda changamoto zao ni kali zaidi kwa sababu mwovu anawalenga akitaka amsumbue mchungaji na familia yake. Lakini licha ya changamoto zilizopo, kwa ujumla sisi watoto wachungaji tuna furaha sana ya kwamba tulizaliwa kwenye nyumba za wachungaji, na tunajihisi ya kwamba kwa hilo tu kuna sehemu ambayo tunatakiwa kuifanya katika jamii, kwa kanisa na pia kwa ulimwengu.
Kutokana na haya na mengineyo mengi, watoto wa wachungaji katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania NTUC wanakusanyika pamoja katika shule ya sekondari ya Geita Adventist iliyopo mkoani Geita chini ya mwamvuli wa chama cha watoto wa wachungaji kijulikanacho kama Pakia, kuja kujadili mambo kadha wa kadha yatakayowaimarisha zaidi katika maisha haya na kutiana moyo wa kusonga mbele. Ambapo hapa mchungaji Geoffrey Mbwana ambaye ni makamu mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni anatoka watoto wa wachungaji kusimama imara na kuwa mibaraka kwa wengine.
Katika maisha ya PK kuna kuta zilizobomoka. Fungua macho, angalia vizuri. Katika jumuiya tunazoishi kwazo kuna kuta zilizobomoka. Unapoona kuta zilizobomoka, cha kwanza kinachokuijia ni nini? Ukikuta mji au nyumba kuta zimebomoka, lakini ni hivyo kila mwaka, kila mwaka. Fahamu, kuta zilizobomoka silo tatizo. Watu waliobomoka ndio tatizo, ndio tatizo. Na hivyo ukiona kitu kilichobomoka unajisikiaje na unafanya nini? Nakumbuka mwalimu wangu alikuwa ananifundisha vizuri chuoni, na akasema ukikuta barabara zimetengenezwa usipite njia za mkato kukanyaga kanyaga majani. Kanyaga yale majani, tunayaacha yaote, tunayafeka vizuri, yanapendeza, yanaleta uzuri. Halafu kwa sababu uzuri unavutia, usitupe tupe takataka ovyo, makaratasi hapa, unakula embe, nanasi hapo hapo. Ng'ombe ndio wanafanya hivyo. Mwanadamu mwenye akili hubomoi bomoi kuta, unajenga kuta zilizobomoka. Ilikuwa shida kwanza, sikuelewa kwa nini huyu aniambie ni kosa kukatisha kwenye viwanja. Sikuona kwa sababu sivyo nilivyolelewa. Sikuona kuna shida gani kula embe nitupe maganda hapo na kokwa. Sikuona kwa sababu sivyo nilivyolelewa. Kuna kuta zilizobomoka, wengine wanaona kuta zilizobomoka katika maisha yangu, na wao wakiona wanasaidia kujenga kuta zilizobomoka. Kaniambia usitupetupe takataka, usikatishe katishe ovyo. Baadaye nikaona uzuri wake. Nikienda mahali hakuna takataka, hata najisikia vizuri kabisa. Nikienda mahali penye takataka, ninachafukwa, psychology yangu inavurugwa, ninakuwa mchungu, ninakuwa mkali, yani ukinigusa tu, lakini kumbe si mimi, ni takataka. Utaitwa mjenzi wa kuta zilizobomoka. Mjenzi wa kuta zilizobomoka kamwe hawezi kuona kilichobomoka akanyamaza. Hawezi. Ataingia mara moja kujenga. Ninyi mtakuwa wajenzi wa kuta zilizobomoka. Haya si maneno yangu, hili ni neno la Mungu katika Isaya 58, ukisoma fungu la 11 na la 12. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali palipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Wewe hutakuwa mzigo, wewe utakuwa baraka. Ni mwenye kujenga kuta zilizobomoka. Ndipo mahali Bwana alipokuweka, ndilo lengo alilokuwekea katika maisha. Usiishi chini ya viwango hivyo. Nyanyuka, inuka, simama katika zamu yako, fanya hicho Bwana anachotaka, uwe baraka kwa wengine, na furaha yako itarejea, amani yako itakuwa tulivu. Utajisikia ya kwamba nimeishi, nimeishi with a purpose, purpose ambayo ina upana sana zaidi ya mimi. Wewe hukuumbwa kwa ajili yako wewe mwenyewe, umeumbwa hasa kwa ajili ya wengine. Fikiria the kind of influence utakayoweka, the kind of impact utakayoifanya kwa hao wengine. Ukiwafanyia wakanyanyuka, unabarikiwa.
Mafundisho mengi yalitolewa hapa ambapo kila aliyehudhuria ana cha kuhadithia.
Nimeguswa hapa. Tulikuwa na mkufunzi wa mambo ya ujasiriamali, ametusaidia kukumbuka kwamba ukibarikiwa na Mungu basi na wewe ubariki wengine. Ukifanya kitu fanikiwe, basi na wewe saidia mwingine. Na ametukumbusha sana umuhimu wa kufanya kazi. Amesema tena fanya kazi kwa wingi. Hata watoto wetu ambao wanakuwa tuwazoeshe kufanya kazi kwa wingi. Kuna mwingine ambaye alikuwa anaitwa Mwalimu Elia Mwakalonge, ametueleza sana katika maisha ya dijitali na teknolojia inavyoathiri bongo zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa nimetoka na kwamba kumbe, na ametuambia unavyoingiza kitu kuna kitu kinachotoka. Kwa mfano ukimuingiza shetani basi Mungu anatoka. Kwa hiyo unachoingiza kwenye bongo yako kuna kitu kingine kinatoka. Nimetoka na hilo katika mkufunzi wa huyo mwalimu. Lakini pia tulikuwa na mnenaji wetu mkuu Pastor Geoffrey Mbwana, ametukumbusha kwamba tukienda nyumbani tukumbuke kurekebisha vile vitu ambavyo vimeanguka katika maisha yetu, zile kuta ambazo zimeanguka. Ametukumbusha tukifika huko tuzidi kurekebisha maisha yetu, kwa sababu jamii bado inatuona kwamba sisi ni watu wa muhimu, na bado tukifanya kosa ni yale yale yanaonekana makubwa kuzidi wengine. Jamii inatuangalia.
Watoto wachungaji wanaweza chochote. Hakuna ambacho mtoto wa mchungaji anaweza akashindwa, kwa sababu Bwana anawapenda watoto na hasa watoto wa wachungaji. Kwa hivyo tunaweza tukatumika kwa namna yoyote ile. Na pia sisi wachungaji, sisi watoto wachungaji tumeachiwa kazi, tuende tukatangaze habari njema kwa wale wasiomjua yeye.
Fanye kazi, tusiwe tegemezi, tufanye kazi, tukalishe mimi sijui nitasoma, sijui nitafanya nini, mimi hapa nilipo wataniletea. Tufanye kazi, na tukishafanya kazi basi wasaidie na wengine, maana bila kitu huwezi ukasaidia. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Tukubali kutoa kuliko kupokea kila saa kupokea. Kwa hiyo hii neema Mungu anayetupatia, zile baraka ambazo Mungu anatupatia, tusione kwamba ni ndogo. Kile kidogo anachokupa basi kubali kugawia na wenzio.
Niamini kwamba natakiwa niwe kielelezo na ndicho ninachotamani kuwa hata sasa.
Tumia akili ndicho tulichojifunza kwamba tutumie akili katika mambo yetu, tutunze akili. Akili ndo kila kitu. Tumejifunza ujasiriamali, Namna ya kutengeneza mafuta, hata vitu vingine pia tunaweza tukaanzisha na kubuni kwa ajili ya kujipatia kipato.
Lakini ni nini mchango wa chama hiki cha watoto wachungaji kijulikanacho kama Pakia? Mchungaji Enoch Sando ndio mwenye majibu yake.
Ni chama ambacho kimekuwa mbaraka mkubwa. Wakati fulani kililegea kwa kukosa msukumo na coordination, uratibu mzuri, uongozi thabiti, lakini ni chama muhimu sana. Chama muhimu kwa sababu kimekuwa na mtazamo wa kuwakusanya watoto wachungaji. Sio tu kuwakusanya, lakini kutafuta wale ambao wamerudi nyuma. Wako watoto wachungaji ambao wamerudi nyuma, wameiacha njia, wameiacha imani. Na hiki chama kimekuwa na malengo ya kuwarejeza hawa watoto wa wachungaji, kuwatia moyo, kwa sababu wako wengine wamekata tamaa kwa sababu ya mazingira, changamoto ambazo wameziona wazazi wao wakipitia, changamoto za kimaisha, changamoto za kiuchumi, na wengine sasa wanajikuta hawakufaulu kuendelea, na kwa hivyo kama maisha yakawa yame stuck hivi, na kwa hivyo wakakata tamaa. Sasa chama cha watoto wachungaji kimekuwa na malengo ya kuwaimarisha watoto wachungaji, kwanza katika wito wa kutambua kwamba wao ni watoto wa wachungaji, kama watoto wachungaji ni sehemu ya uchungaji, lakini kimekuwa na lengo la kuwatia moyo kubakia kuwa imara katika imani, kubakia kulipenda kanisa, kubakia kuwa mstari wa mbele, lakini kuwachochea kumtumikia Mungu. Sio PK wote watakuwa wachungaji, lakini PK wote wanaitwa kumtumikia Mungu. Watamtumikia Mungu kutokana na talanta zao na taaluma mbalimbali. Hata hapa tumekuwa tukifundishwa na PK ambaye ni mtaalamu wa mawasiliano.
Mtazamaji, bila shaka umeelewa raha na karaha ya kuwa mtoto wa mchungaji. Hivyo wito unatolewa kwangu na kwako kuwaombea na kuwachukulia kama walivyo watoto wengine, kwani hakuna hata mmoja kati yetu aliyemwomba Mungu kuzaliwa katika familia aliyopo sasa.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.